Baadhi ya watangazaji kutoka Evoludia Television Umoja Mataifa walifika barabara hile ya nambari 2 mwa jimbo la kusini mwa DRC mjini Bukavu, ikiwa ni barabara inayopiga kata ya Maria Kachelewa hadi Chai Chiragabwa na hadi hususan Kamituga. Na baadhi ya wananchi walionyesha ushirika wa kuongea kwenye mic nyuma ya kamera ya Jalika Chizungu.
Mimi nangu mimi njo Adrien, mkaaji wa Chiragabwa. Tunatesekana sana. Tunatesekana sana juu ya njia. Batutengeneze njia, vitu vinapanda bei, mambo tena kwa bei, shi batuna migulu, tunakosa migulu kwa natembea nayo. Batusaidie, batujengee njia. Njia ndio tunakuwa na kilio ya njia tu ndio tunapenda.
Tuko mu difficulté kabambi sana. Ukuna raia anza fikia mu vya hivi ile ça ne va pas yenye iko napitikana barabara hii inanisaidia, inasaidia kila mtu, njo tu problème meshida kama kwa Maria leo kuanza kosa barabara, tuko mu vile kama misabu kavu kuanze kuwa mtu mwanakata barabara a réalité ni haya kuba autorité tu watusaidie hivi bisikuwe na kuwa tuko mu province na province kilio tunalia si bakaji ya chai batusaidie tu hii barabara ivuke. Haiko kusema ba réhabiliter hata watia hata mchanga inasaidia.
Ifanyiwe nini zaidi? Maana hatuna muda.
Puisque unayua hii barabara wepe kunona kule kwetu wanakata nani Yesu barabara kuna kwa Maria huko ba raia banakata ine, twende wapi mchangapi mprovince yetu batusaidie hivi vyote.
Okay.
Mimi nimeitwa kwa jina la Isaac Franke.
Okay.
Nashukuru sana kwa kuona mnafika kusikiliza malalamiko ya wakaaji wa Chai.
Yeah.
Wakaaji wa Chai walikuwa wanalia barabara siku za mingi, barua zilishakaandikiwa zikafika hata ku niveau ya présidence, mu bureau ya présidence, mais akukwake suite. Sasa ndio wakaaji walilia na wakafika mu niveau ya kufanya action zenye zinaonekana kwa saa hizi. Ndio maana tunalia, atulie vya mingi na atulie goudron, tunalia bapalule na bamwangia hata mchanga ya Nyangezi juu matope ishe na mitugari zikuwe zinatembea tu pale, tutakuwa tunarizika hata kama juu tunajua kama gouvernement ya pangiwa, lakini mwa siku chache ni franga kidogo, bapalule bamwange mchanga ya Nyangezi bacompacte mitugari zikuwe napita kwa urahisi, tutakuwa tunashukuru sana na tunafurahi na vraiment wakubwa uongozi watusikie na wasikie malalamiko yetu.
Asante. Kitu kingine nataka kuwa.
Shida nyingi sana, matope inasumbua baadhi watu wanaenda zika kwenye macimetière, wanashindwa kupata gari, wanashindwa kupata juu ya nini?
Okay. Aha.
Problème ni barabara inaharibika sana, zaidi mvua ikinyesha.
Na huku mvua ikinyesha, mtu akiwa amekufa siku ile, mnatoa maiti hapa vipi hadi kuifikisha katika sehemu za mazishi?
Ni shida kabisa, ni shida. Watu wananyangua maiti alafu wanasumbuka sana zaidi.
Okay.
Ndio tunaomba viongozi watu angalie na shie.
Tunaona balabala inakatiwa na magari tena zipande, ni kosa ya banani ya gouvernement juu ya hangaiki yake balabala ya huku. Na she tulikuwa nalia tupate hata balabala malgré banaweza tutilia hata nani hata batujenge tu kidogo hata baiparule naweza kuwa poa juu tulikuwa tushazoea kupanda na magari ya kupanda, lakini hii masiku hatuipate tena.
Omba tu watujengee barabara kwa sababu barabara inaservira iko shipeke watu mpaka Kamituga, kwa sababu tunakuwa chikutana hii barabara kama iko hivi maksida mapwalu nao iko atokana juu barabara iko mbovu sana, iko mubaya sana.
Asante.
Tunakuwa chikutana barabara inaservire mpaka kuma interieur kule. Na hii barabara kama unaona vile nayo inaservire gouvernement juu sama magari zinashuka na mizigo nao banalipisha mataxi. Sasa unajikuta ile mataxi inaingia mafuko me barabara habajengi.
Sisi wakaji wa Chai na kando kando tunaomba ukarabati wa barabara yetu, kwa sababu wazazi wetu wanachoka na kuanguka ndani ya matope na mapwalu, kamio pwalu zinatuharibishia barabara.
Asante.
Ndio maana tunaamua kuvunja wala kuwatenganisha hiyo barabara ili hakuna viongozi watusaidie kwa kuikarabati.
Tunahitaji maendeleo ya barabara, watujenge barabara juu tunaendelea kusumbuka sana kubarabara.
Tunapenda maendeleo sana, tumangia hata kichanga huku tufurahi sana juu matope yanatusumbua. Mbo wazazi wanaanguka anguka barabara, mbo njoo tunapata tusema hiyo, tunalilia batutengenezee barabara vile.
Malalamiko iliyozidi kuwepo, wananchi wanazidi kusema kwamba lori zile kubwa zinakuwa zinapita pande zao wakati barabara inakuwa iko afadhali vizuri, na kipindi inakuwa imekuwa haiko vizuri, wanakuwa wanakatisha katika barabara ya nambari 2 pia kuzunguka upande wa Lise Wima. Mimi ni Fiston Hakiba kutoka Evoludia Television Umoja Mataifa, nimeripoti kutoka Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Nashukuru sana kwa kuwa mtazamaji wangu kwa time hii, labda nikutakie la heri. Asante.